Lalama kisa mapenzi, nayempenda hanipendi mimi, chaguo la mama ni fulani. Pesa inavunja utu, watu wanageuka shetani, ili wamiliki mali wawe wao mafahari. Huba, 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 jua wendo wangu huba, wewe ndio maghabuba. Huba, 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 jua wendo wangu huba, wewe ndio maghabuba. Huba, huba, huba.
Sasa kwenye hili unataka kuniambia hili linamuhusu moja kwa moja mke mwenzie au hata wewe?
Huyu mtoto amekuwa na kiburi sasa. Alafu kwa akili zangu nahisi hata JB hajui mpango wote hapa.
Mimi ninachotaka kujua birthday itafanyikia wapi?
Unaniuliza mimi najuaje? CD mimi sina hata moja nilijualo.
Mama Sidi, hivi hapo hujui kama uko na Blaze kama Blaze? Unataka nipige simu zangu mbili ama tatu ili tu na tupate info? Yaani nazungumzia information.
Ya nini yote hayo unataka kujishughulisha? Hayo mambo yote ya kushughulika yanahusu na nini?
Mambo madogo. Unajua siku zote ukitaka kupata mchele wa nyoka namna hii, ni lazima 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 uwe na bidii. Na labda nikwambie, lazima ujitume ili kupata kujua ukweli. Ndio. Ndio.
Ya nini hayo yote babangu? Hebu achana nayo bwana. Kwani unataka kuniambia hiyo keki alivyoenda nayo huko watakula wataimaliza huko? Si atarudi nayo hapa? Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila likuepukalo jua una heri nalo. Hapa kaniondoshea uchovu, umenielewa? Eka eka za kumtafutia yule mtoto mazawadi, hayo yote akunyima kunde.
Umeona Chacha? Umeona Chacha? Tuminye. Tuminye. Wow. Minya.
Hebu toka Blaze jikoni huko.
Kweli?
Yeah.
Aya. Mama Sidi.
Unajua mimi issue ya Doris mpaka sasa hivi inanivuruga kichwa sana. Yaani sielewi, sielewi. Sielewi.
Sasa unashindwaje kuelewa? Wewe uelewi kitu gani? Kwa sababu mimi nikuulize swala moja. Wewe si ndio unaishi naye yule Doris, ulikuwa ukikaa naye pale baby baby, mke wangu mke wangu.
Sio mimi bwana, wewe unanichanganya. Hiyo haya mambo ya baby baby, yule mbugira wake nani? Nani yule? Roy. Kwanza mbona haji kwanza siku hizi hapa?
Labda utokei wewe. Hapa yeye Roy anakuja mara kwa mara, labda tu itokee kizarura siku mbili tatu hizi basi.
Hapana bwana, yule lazima atakuwa anajua. Ndio maana yule simuoni mara nyingi hapa. Yaani nikikumbuka Doris jinsi alivyokuwa anamwamini yule jamaa kwenye biashara. Hapana, kuna kitu.
Bwana huyu atajua mwenyewe bwana, kwa sababu kama ikiwezekana nani Roy awe amemuua huyo Doris, shauri yake. Kwa sababu mganga mkubwa wa Roy ni Bisi Kitu.
Hapana. Lazima kuna njama. Yaani mimi jinsi ninavyojua jinsi alivyomwamini kwenye biashara, mimi siwezi kukubali. Si yani hapana, iniingia akilini.
Kwa hiyo unamaanisha nani? Kibibi au?
Oh, nielewi nakizungumza. Nazungumzia yule kwenye jumba kule la majini la kufuga watu.
Ah, yule tumbo tumbo JB.
Sasa kumbe ulikuwa unaleta kitu gani unakuwa kama hamnazo bwana?
Eh bwana, hizo story wewe achana nazo. Ule moto ujue. Yule tumbo moto.
Na nakwambia hivi, yule mimi na uhakika yule lazima kuna kitu anaficha. Kuna kitu kwa sababu yule mwamba. Yaani yule mwamba lazima kuna, yaani ninavyojua hivi michongo hii ilivyo. Ukiangalia picha hii sinema ilivyochezwa, yule lazima kuna kitu kule kule kwake. Yule kwa tumbo tumbo yule.
Jude, kama story zimekuishia baba, ondoka. Unajisikia kunywa kahawa, nikuwekee kahawa hapa babangu, unywe hata vikombe 60. Unywe usilale wiki 7. Lakini habari za maneno maneno, mimi maneno nishaishia huko huko.
Afu usinivuruge bwana, mimi ninywe kahawa kwa raha gani hizo nazo? Achana mimi.
Sasa la gani wewe unataka tuanze tunamjadili mtu sasa, tunamjadili mtu wenyewe huyo tumbo wewe hujui kama taarifa za tumbo ikoje?
Basi kaa kimya basi.
Eh? Wewe tumbo lisione la vile. Lile tumbo la kurithi lile. Wewe baba yake mzazi umemwona huyo? Eh? Baba yake mzazi umemwona?
Vipi? Mbona umeganda nyuma? Twende.
Mimi nafikiri nimeishia hapa.
Unajua hii safari Kishi yeye ndo unajua amekutaka kuja huku. Sasa unajua shida iloleta shule.
Unajua nini? Hii shughuli ameandaa Mama Kishi na amewaalika watu wake wote wa karibu. Mimi hata sina mwaliko. Sasa basi, mimi nafikiri hili swala wewe unaweza kulihendo. Tafadhali naomba mwalimu uende naye mtoto.
Hapana. Unajua misukosuko tulipata mpaka kufika hapa. Hem, twende. Tafadhali.
Mimi nafikiri kama hutaki kunielewa. Naomba niseme hivi, mimi nimefikia hapa mwisho.
Uncle David, tushafika. Huba, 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 jua wendo wangu huba, wewe ndio
Okay, happy birthday to you. Wow.
Happy birthday
To you.
Happy birthday, dear Kish.
Happy birthday to you.
How old are you now? How old are you now?
Happy birthday, dear Kishi. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Kishi. Happy birthday to you. Mama Kishi, natumai umefurahia mimi kuja na Devi. Devi Kishi amemzoea sana Devi, na nitakwambia Devi ni nani.
Namjua.
Umemjua? Umemjuaje?
Namjua.
Hataki mtoke. Mama umekuwa kama kuku. Giza kidogo imeingia unataka kurudi ndani.
Kwani nimekwambia mume wangu ndo ameambia nirudi nyumbani?
Mwanamke apangiwi bwana. Kama yeye anajua umuhimu wako si angekuwa anakuchukua mwende kila sehemu pamoja. Manake na mambo yake binafsi hataki wewe ujue. Ngoja kwambia hao wanaume hawanaga maana hawa.
Nicole, wewe tena.
No, sio kwako.
Naongelea wale wengine ambao wanahisi wake zao lazima wawaage, tunaenda huku, tunarudi huku, yani popote wanapotaka kwenda lazima ruksa, wachelewe kurudi, sio wewe, sio wako.
Nicole, wewe mwenyewe unajua JB hana tabia kama hizo.
Yes, ndio ninachokisema. Sasa wewe usipangiwe, kuwa huru, lazima umuonyeshe kwamba na wewe una maamuzi yako na mambo yako binafsi, yani mtingishe tingishe, ujue umuhimu wako sasa.
Eti eh?
Bila kumtingisha sasa utajuaje? Yani unafanya ka kitu fulani hivi ambako yani katamfanya aelewe kwamba kumbe. Yani usikae tu, yani akiwapo nyumbani wewe upo, asipokuwepo wewe upo, yani wewe upo tu. Do something. Cheers.
Kata keki tu.
Kata keki tule, kata keki tule, kata
Mbona
Kata keki tu wote.
keki tule wote, kata keki tule. Asiyeimba,
She's happy.
Imba ali, imba ali.
asiyeimba ali. Happy birthday to you, happy birthday to you.
Happy birthday. Yeah.
Kishi, happy birthday to you. Oh.
Are you now?
Wow.
Birthday.
Dear Kishi, to you. Naika. Bahari. Ali keki.
Nikionyesha nakupenda jidai dai dai, nawapenda wachache sitaki makube kube, sina urefu kama wana mitindo, ila gusa moto kwake mikindo kindo, magomvi wote tuwachape fimbo fimbo. Haki ya Mungu walai, haki ya Mungu walai, punguza cheche juu nikufanye furahi, nikufanye jidai. Haki ya Mungu walai, haki ya Mungu walai, punguza cheche juu nikufanye furahi, nikufanye jidai. Lete mitindo, wagomvi wote tuwachape fimbo. Oh,
Kabla sijasema lolote, hebu niambie uko sawa au nikimbie?
Tulia hapo Kishi, tulia bana. Uondoshe na nini sasa?
No, na dharura kidogo. Sasa labda nikimaliza ni wacheck kama mko hapa nitakuja kuwa join, ama kama mko sehemu nyingine nitawafuata.
Sawa mume wangu, thanks for coming. Eh?
You guys have fun. Tutaongea nyumbani, right?
Sawa. Kish, dadi anaondoka.
Bye. Bye. Safari nyingine nyumbani. Thank you. Yes.
Okay.
Dev, niko na mbio lakini najua tutaongea katika hizi siku mbili tatu zinazokuja.
Oh,
But uko okay?
bila shaka niko sawa, wala hakuna shida.
Sawa. Basi tutaongea, wacha mimi niwahi na mbio kidogo.
Sawa bosi, nashukuru.
Enjoy.
Hello.
Uko wapi?
Sasa mke wangu, hiyo ndo salamu kweli?
Sasa mume wangu, kwani si tumekuwa wote muda wote? Si sasa hivi tu eh? Haya, umeshindaje?
Haya, niambie basi wewe ulikuwa unataka kusemaje? Maana usiniulize tena niko wapi.
Kuna haja gani basi ya kuendelea na hii simu?
Sasa si unaona kama ndio hivyo, maana tuna uwezo wa kuongea hata baadaye, si ndio hivyo?
Sawa, mimi ndo naingia kazini.
Kibibi. K. K.
Una visirani tu, mtu ukiamka visirani, ukilala kisirani.
We Monica, Monica. Kwani una nini?
Na nini hiyo vipi?
Kwani wewe ujioni? Mbona uko juu kwa juu kama mkungu wa ndizi? Kwani nimekufanya nini? Nimekuudhi?
Hata sio wewe mwenzangu.
Haya. Fabrizio.
Awe nani mwingine?
Sawa. Lakini mimi si nilikwambia wewe, fanya kazi, fanya kazi yako. Si nilikwambia wewe lakini.
Mimi kweli hata siwezi. Yaani natamani hasa urudi katika nafasi yako.
Usijali Monica. Nikwambie kitu. Fabrizio sio mtu mbaya. Niamini mimi hapa. Ila mbaya yule aliyokuwa naye karibu ndio anayemtemesha hayo maneno ya ovyo ovyo.
Ushaingia tayari.
Yeah, hata hivyo tumeshamaliza, kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Lakini sawa, lakini tusiache kumshukuru pia Uncle Devi kwa kupoteza shughuli zake na kuja hapa kuungana nasi.
Teacher, kama unataka kwenda sasa hivi ni ruksa. Unaweza ukaenda. Acha mimi nimalizane na hii wenye hii sehemu hapa, then niondoke. Nashukuru sana.
Naona hata Kishi amekutana na wenzake, naona yuko sawa na Uncle Devi kumuona pia.
Yeah, yuko sawa. Nashukuru.
Okay, basi acha mimi niendelee kuwakusanya ili tu muda umeisha tuondoke. Devi, twende twende.
Bibi,
Wow! Birthday queen jamani mwenyewe. Niambie shoga yangu.
Bibi Sidi, mimi na zawadi nyingi ziko kwenye gari.
Wewe, mimi hujaniletea shoga yangu.
Zipo kwenye gari.
Nataka na mimi. Kaniletee shoga yangu na mimi nazitaka.
Wewe ukalete kitu gani?
Bibi Sidi anataka kuziona zile zawadi zangu alizonunulia baba.
Hebu tulia hapo. Kiherehere tu.
You look like you know flexible and you look like come on girl, yule wa mwaka jana sio wa leo girl. Una kissing detail for real girl. Makosa yanafanana ila sio wewe girl. Wendo plani mpaka Z. Ile kisombi, sura ifanani na wakombi. Nakupa kwa kichwa kondondi. Ukileta upinzani kwa huyu girl, my girl, my everything, my source and never see. Paka ya 90 miaka naamini kwa dini, kwa nini unaamini mimi ndo photogenic kila kina nini? Paka paka.
Pole bibi.
Wewe, hebu kachukua vitu vyako pandisha navyo juu kule. Aya, chumbani haraka. Ebu, subiri, nitakupigia kidogo.
Sicho kilichonileta hicho, wacha tuongee kilichonileta.
Basi kama hukuja kwa sababu hiyo hakuna kitu cha kuongeleka.
Kipo.
Kipi?
Devi.
Muda huu Tima anakuhitaji sana wewe kama mama yake kuliko muda mwingine wote. Unapaswa kumlinda.
Mbona hivyo unalia nini?
Yaani kadri tunavyozidi kuchelewa ndio kule yani tunapata nafasi ya kujipanga. JB anazidi kujipanga kule. Sasa tunasubiri nini?
Siwezi kuhatarisha maisha yangu mimi kwa ajili ya kukufurahisha wewe.
Arda Turan, shujaa aliyeshinda vita akakataa ushindi. Msimu 2013-14 klabu ya Atletico Madrid ilitoa ubingwa wa La Liga na waliubeba pale Nou Camp kwenye mechi dhidi ya La Blaugrana FC Barcelona. Ubavu wa kushoto aliishi ustadhi mmoja na mtu safi na simba wa vita, miguu yake ilibarikiwa sana kuliko kawaida. Aliacha ndevu nyingi kwenye kidevu, alikuwa na akili kama watu wa Amerika ya Kusini na mwili wa kibantu haswa, body fitness. Walimuita Arda Turan na jezi ya heshima sana pale mgongoni kwake, jezi nambari 10. Arda alikuwa zaidi mchezaji kwa El Cholo na zaidi ya mshikaji kutokana na kariba yake. Aliwakilisha Atletico Madrid kila sehemu walioenda na kung'arisha sana lile nembo la mdhamini wao Azerbaijan Land of Fire Baku 2015. Zile zama za uwanja wa Vicente Calderon, Arda ni mmoja wa watawala wa mwisho kabisa kuhudumu pale. Aliacha La Liga, Copa del Rey na Europa League. Arda aliishi dunia yake pale Calderon na aliishi pepo yake pale Galatasaray. Barcelona wakavutiwa na kila kitu chake, akatua na kupewa mabavu ya kushoto pale Barcelona na kila kitu kilibadilika sana. Ni kama alishinda kila kitu na hakutaka tena kuwa mshindi. Maisha yakabadilika kwake. Hakuna Arda yule wa El Cholo wala Arda wa pale Vicente Calderon. Mambo yalibadilika sana. Enrique na Josep Maria Bartomeu walikuwa na maswali zaidi kwa sababu Arda hakufikia kile walichotarajia. Ni kama Arda Turan alibaki Atletico Madrid na hii iliyoenda Barcelona ni kopi yake tu. Kuna watu wanazaliwa kwa ajili ya kukaa na kuishi sehemu moja tu. Basi Arda Turan alikuwa sehemu ya hawa watu. Nyota yake ilififia alipofika Nou Camp, tofauti na matarajio ya watu wengi kuzani atang'aa zaidi kwa sababu ya eneo alilokuwa na nafasi ya Barcelona kwenye soka wakati huo. Mwisho wa makala hii.